Mtakatifu. La akili, lazima nionekane nina akili. La elimu, lazima nitafute elimu. Hakuna anayezuiwa kutafuta elimu. Haijalishi una umri gani, ukiamua kuitafuta elimu utaipata. Hata kama hukuwahi kusoma kabisa, ukiamua leo nataka kusoma, hujachelewa. Hujachelewa. Paji la elimu. Nimepewa paji la nguvu. Nguvu hizi nizitumie kujiletea maendeleo yangu na maendeleo ya wengine, lakini nizitumie pia kupambana na shetani ambaye ananivurugia mambo yangu, ananishawishi natenda vibaya. Sasa nguvu hizi nizitumie. Walionitambua kama mimi ni mdhaifu, kuanzia sasa waseme amebadilika. Nimepewa paji la ibada. Kushiriki ibada ni wajibu msingi, na ukikosa ibada, ukisikia watu wanasali mahali wako kule, wako na padri au watu na katekista, unasema nimekosa kitu kikubwa kwa sababu ninalo paji la ibada. Kwa hiyo wote mtapewa mtaji, paji la Roho Mtakatifu mtapewa wote, lakini kati yenu wapo watakaofukia, wapo watakaowekeza kidogo, wapo watakaowekeza kwa kiasi kikubwa. Mwishoni faida, wengine wana faida 5, wengine faida 2, wengine adhabu. Ninyi ni wawekezaji. Muwe wawekezaji waaminifu, wawekezaji ambao si wavivu, ambao si walegevu. Tunayo mifano mingi, watoto wametaja hapa. Ni kweli hata mtengeneza mandazi ndio mwekezaji mdogo ameanza. Hata wachimba madini yupo Shanta, lakini wapo wachimbaji wadogo wadogo. Wote wanapata dhahabu na wote kuna kitu wanapata. Talanta 2 au talanta 1, talanta 5, lakini amepata, sio sawa na kukaa bure. Na nyinyi kiroho ni wawekezaji. Mtazame mifano mizuri ya wawekezaji wakubwa. Ninyi wachimbaji wadogo, najua mna ndoto siku moja uwe na mtaji mkubwa kama Shanta. Haiwezekani, naye si mtu. Na ukimuuliza Shanta, inawezekana alianza na hivyo hivyo na jembe moja, lakini leo ni kampuni kubwa. Ndoto ya kukua, na kile aliye nacho anaongezewa, anaongezewa, ni mambo halisi. Kwa hiyo mtazame mifano mizuri, na mkishafanya mtazame mifano mizuri muweze kuendelea kukua kiimani. Baada ya kipaimara tunategemea kukua kiimani. Leo ni sikukuu ya wakulima, nane nane. Mkulima ni mwekezaji pia. Utaamua mwenyewe uwe mdogo au uwe mkubwa, lakini mwekezaji. Hakuna faida kubwa kama ya kilimo. Unapanda punje moja ya mahindi, unavuna punje 40 na kitu. Hii ni faida kubwa sana. Kama tungezingatia vigezo vyote, kila punje moja, mbegu moja ya mahindi ikakuzalishia gunzi moja lenye punje zaidi ya 40. Fikiria hesabu yake hiyo. Ni hesabu inayoonekana kabisa, ni uwekezaji ambao sio tena 5 ikazaa 5, hiyo ni 1 ikazaa 40. Tunachokoshindwa ni nini? Au uaminifu au ulegevu na mengine ambayo yanasababisha. Wengine wamekosa uaminifu, kwa hiyo yanawaathiri wale ambao ni waaminifu. Hivyo hivyo katika ulimwengu wenu wa roho, msisahau kuchukua mifano mizuri. Wanafunzi mlio kwenye ndoa, mlio kwenye ajira, msisahau kuchukua mifano mizuri. Daima mjione ni wawekezaji. Na ujiulize, wewe mtaji wako umetoka wapi? Pengine ni nguvu zako, wewe ni yatima, umeibuka tu ukaanza, ni mtaji. Mwingine umeachiwa, usilete aibu ya kupoteza hata kile ulichoachiwa. Mwingine umekopa, usilete aibu hatimaye wakaja kuuza na kidogo ulichokuwa nacho wakakunyang'anya kwa sababu hukutumia vizuri mkopo wako. Uwekeze, uwekeze. Tumieni mifano mizuri. Niongee na nyinyi wazazi na walezi. Kinachopungua siku hizi kwa kasi ni roho ya kujituma. Roho ya kujituma. Sijui kwa sababu tuna vitu vingi na watoto wetu tunawapa kila kitu. Roho ya kujituma. Mtoto ambaye hapati kila kitu na lazima aishi, atajituma tu. Sasa roho ya kujituma inajengwa, ni tabia ijengwe kwa watoto wetu. Usimtafunie kila kitu. Hata kama una kila kitu, muonyeshe kujituma ni mtaji mkubwa sana ambao hata usipoachiwa urithi mwingine, kujituma kwako kutatengeneza mtaji.
Hawa sasa hivi hata kusoma lazima tuwalazimishe. Kwenda shuleni, ukionyesha wewe umuhimizi, naye anakaa. Au ukimshawishi leo usiende, anafurahi moyoni kwamba afadhali. Roho ya kujituma. Walilie mambo ambayo yatawaweka kwenye ukurasa mzuri wa uwekezaji. Alilie elimu, atamani aone kuna kitu kimepungua. Roho ya kujituma inakosekana. Roho Mtakatifu anatumwa kwetu ili kutupa uwezo wa kujituma. Ile ya kujituma, hata nyumbani kwenu angalieni wazazi, kuna jambo linahitaji lifanyike, mtoto yuko pale hafanyi, mpaka umwambie kafanye kitu kile, ujue kuna tatizo. Roho ya kujituma haipo. Kafanye kile. Mbona unaona pale kwamba wale kuku wanakula mahindi tumeanika pale, kuwafukuza kuku mpaka nikwambie nenda. Hapa ndani hakuna maji na hapa ndani hatuna bomba, maji yanapatikana kule bombani, mpaka nikwambie kachote maji ulete. Ujue kuna tatizo la roho ya kujituma. Mgeni anakuja, au baba yake au mama yake, mpaka umwambie nenda kampokee mzazi yule amebeba mzigo, kapokee, kapokee. Mgeni amefika nyumbani, mpaka umwambie kalete kiti. Ujue tayari unafuga tatizo. Wewe usihangaike ukafurahi kutoa amri. Amri unaweza ukatoa sana, lakini kama hujajenga roho ya kujituma unachoka bure, hutakaa na huyo mtu muda wote. Lakini ukishaona amefanya, kabla hata hujafikiri amefanya, umepata mtu na umelea. Umelea kweli. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Anaingia kwetu, anataka baada ya hapo tujitume. Wale watu walipopewa talanta 5 hawakuambia nenda kafanye biashara fulani. Jamani, mimi nasafiri, wewe shika 5, wewe 2, wewe 1, kwa elimu. Walijituma wenyewe kwamba hapana, hapa lazima nifanye kitu. Nikianza kutumia hii mtaji nitakuja kuulizwa, naonekana mwizi mimi. Roho ya kujituma. Mwaka huu tutakuwa na uchaguzi. Kati ya vitu ambavyo mtawatathmini wagombea, mtathmini pia roho ya kujituma. Wana roho ya kujituma kwa ajili yao wenyewe na kwa ajili ya watu wote. Ukiona ana shida hiyo, ni mpaka aambiwe. Wengine wanakuja kuomba kula baada ya miaka 5. Sasa kuna roho ya kujituma hapo? Hamna roho ya kujituma mpaka aambiwe. Ujue huyu bado anaweza kuwa anatamani vitu vizuri, lakini hajajenga msingi mzuri wa kuendelea. Kwa hiyo wana kipaimara, mimi nimechoka kuwaambia uliacha shule rudi shuleni. Naona nachoka tu kwa sababu hii dekania hii ya Kwimba hii, sikosi watoto ambao wameacha shule kwa wakati ambao sio wakati wake. Hata leo tu hapa asubuhi nasalimiana na wengine tayari nimewakuta ambao wameacha shule. Wamevaa leo nyekundu, wote wanapendeza, lakini kuna walioacha shule. Nimepata wawili, lakini ningeuliza mmoja mmoja hapa ningepata wengi.